Mume wako ama mwenzako anakupeleka date, alafu uvae uniform ya Monica. Wewe mama kidogo utakuwa unavaa uniform ya shirika la kanisa uende naye date, hatutakuelewa. Dress to the occasion, that is the message I want you to get. Dress to the occasion. Vaa kulingana na unaenda wapi. Watu wanapata shida usijui father hajui kuhubiri, hawa nao ni mavazi. Kama tukijielewa tena nyumba ya Mwenyezi Mungu, nikuulize, the way you dress going for an interview, is it the same way you dress going to the house of God ama kanisani? Sasa hapo ujiulize mawili, interview na kanisa ni nyumba gani ya kuheshimiwa zaidi? Kutana na mtu akienda interview, amepiga pasi, yuko vizuri, lakini kutana naye akienda kanisani. Eti watu wanasema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Haya, Mungu anaangalia moyo peke yake. Basi kama Mungu haangalii mavazi, kesho kuja kanisani tuputupu, usivae chochote, kwa sababu Mungu haangalii mavazi. Uje vile ulivyozaliwa, tuone kama inawezekana. Hivi ukiangalia, kwa nini masista wa kanisa Katoliki wanaheshimiwa? Nikupe tu mfano, masista wetu hawa nuns, kwa nini wanaheshimiwa? Mavazi, wamejistiri. Hebu imagine mpaka father, eti father anakuja kufanya misa, amevaa bukta na amevaa katakolo t-shirt, alafu na open shoe, anakuambia Bwana awe nanyi, utaitikia? Utajibu? Mavazi ni ya muhimu ndugu zangu. Tunapomheshimu Mungu, tumheshimu Mungu mpaka na mavazi tunayovaa. Narudia this point, dress to the occasion. Vaa kulingana na mahali unapoenda, na hakuna mtu atakuuliza swali. Tumheshimu Mungu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wanaambia wakati unakuwa na semina za vijana, naambiaga vijana tena na wasichana wa kike, dhahabu na vitu vyote vyenye thamani vinachimbagwa chini sana, si ndio? Ili mtu apate dhahabu haiko hapa juu, wanachimba wanachimba, wanaenda huko chini. Kitu cha dhamana kimefunikwa.